Elisha akiwa na mtumishi wake Gehazi. Katika macho ya kawaida, Gehazi anapoondoka hapo nje anakuta jeshi la Washami, jeshi lile la Washami limezunguka kabisa mji ule, limezunguka. Lakini katika macho ya kiroho Elisha anaomba Mungu, Bwana, mfungue macho mtu huyu aweze kuona. Anapoona katika macho ya kiroho anaona majeshi ya Mungu yamezunguka ule mlima wote ukiwa unawaka moto, wana mapanga ya moto. Hakika alipata tumaini. Ngoja nikwambie, omba tu Mungu akupe macho ya kiroho, akufungue tu kwa kidogo, ungeona mambo ambayo umeandaliwa mbele, hakika usingejidharau. Ngoja nikwambie, watoto wakiwa wadogo hujui atakuwa nini, lakini tumewatendea mambo gani? Tumewatukana matusi gani? Lakini hawa tuliowatukana, kuna wengine hata walitupwa. Walitupwa mamake akifikiri kwamba huyu anakufa na atakuwa amekosa tumaini, lakini macho ya kiroho yalimwona na akaokotwa. Leo ni mtu mkubwa kabisa. Ninapoenda kuomba nawe, tunaweza tukashauriana na hata ukaweza ukanipigia simu, maana kwa kweli.